Na mahali tuendako. Maana historia inaonyesha kwamba asiyejua alikotoka kamwe hawezi kujua anakokwenda. Wilaya ya Newala ni miongoni mwa wilaya kongwe za mkoa wa Mtwara. Kongwe kwa sababu wakati huo Mtwara ilikuwa na wilaya tatu. Wilaya ya Masasi ilianzishwa mwaka 1928, wilaya ya Newala ilianzishwa mwaka 1954 na wilaya ya Mtwara ilianzishwa mwaka 1961. Kwa hiyo Newala ni miongoni mwa wilaya kongwe ambayo ilichukua eneo kubwa linalohusisha wilaya ya Tandahimba. Kwa hiyo Newala ni moja ya maeneo makubwa ya kihistoria ya nchi yetu. Wilaya ya Newala ni miongoni mwa wilaya zilizochelewa kupata maendeleo. Zilichelewa kwa sababu wilaya ya Newala ni sehemu iliyopakana na nchi jirani ya Msumbiji kwa upande wa kusini. Katika miaka toka tulipopata uhuru, mapambano ya kusaidia ukombozi wa taifa la Msumbiji yalipamba moto na Newala ilikuwa ni miongoni mwa malango makubwa yaliyotumiwa na wapiganaji wa Frelimo kuingia hapa nchini kwa ajili ya kupata mafunzo na kisha kwenda kupambana kutafuta uhuru wa nchi yao. Sasa Wareno walipotambua ukweli huo, basi hawakuwa wakichelewa. Kila mara walishambulia maeneo kadha wa kadha ya wilaya ya Newala kwa kutarajia kwamba kwa kufanya hivyo wanasambaratisha wapiganaji wa Frelimo ambao wamekuja kwetu kupata mafunzo. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu mpaka kufikia mwaka 75 ambako taifa hilo lilipata uhuru wake, wilaya ya Newala ilitumia muda mwingi kwa ajili ya ulinzi wa maeneo ya mpaka wetu, lakini sehemu ya ulinzi wa taifa letu. Kwa hiyo slogan inayotumiwa na wana Newala kusema Newala kuchele, maana yake walikuwa wanakumbushana kwamba sasa kumekucha, mapambano na Mreno yamekwisha, na sasa ni mapambano ya kujenga nchi yetu, kujenga wilaya yetu. Kazi ya kujenga wilaya yetu inapaswa kwenda kwa kasi kuliko maeneo mengine kwa sababu hiyo ya kuachwa nyuma, na hivyo wakati wenzetu wanatembea, sisi lazima tukimbie. Wilaya yetu imekabiliwa na matatizo makubwa sana, hasa matatizo ya maji. Tatizo la maji ni kubwa sana, ikiwa ni miongoni mwa wilaya zilizopata bahati ya kuanzisha mamlaka inayohusiana na maji toka mwaka 1954. Wakati huo maji yalitolewa katika vituo vinne na yalitosheleza kutokana na idadi ya watu ya wakati huo. Lakini watu waliendelea kuongezeka, mahitaji ya maji yalizidi kuwa makubwa, na hatimaye ilifika mahali ambapo maji yalianza kupungua baada ya watu kuongezeka na mitambo kuanza kuchoka. Hivi sasa maji kwa kutegemea mtambo huo wa mwaka 1954, uzalishaji wake ni sawa na 10% tu ya mahitaji ya watu wa Newala. Baya zaidi, mashine zake zilikuwa zimechoka sana licha ya kufanyiwa ukarabati mwaka 1984, lakini sasa hali yake ni mbaya na uwezo wake wa kusukuma na kupandisha maji kuja Newala umekuwa mdogo kwa sababu hiyo ya kuchoka, lakini miundombinu pia imekuwa chakavu. Kadiri unavyosukuma maji kutoka kwenye chanzo kuleta Newala mjini, 53% ya maji yale yanaishia njiani kutokana na uchakavu wa miundombinu. Hata hivyo, jitihada kubwa zimeendelea kufanywa na serikali yetu na wataalamu wetu wa ndani kiasi kwamba hali ya maji inaendelea kuboreka siku hadi siku. Haijafikia kiwango cha kujivunia sana, Lakini kwa hakika wananewala sasa wanaendelea kupata maji katika kiwango kizuri, pamoja na miradi yote inayoendelea sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kukomesha kabisa tatizo la maji Newala baada ya kuanzisha mradi mkubwa wa maji, mradi ambao utakuwepo kwa miezi 24, mradi ambao utamaliza tatizo la maji kwa gharama ya shilingi bilioni 84. Swala hili mradi umekwisha anza na limewapa matumaini wakazi wa Newala, wakazi wa Tandahimba na halmashauri ya Nanyamba kwamba watapata maji ya uhakika kupitia mradi huu. Lakini tunatambua kwa kadiri ya mradi ulivyo, wanaweza kuleta maji mpaka kuyafikisha Newala mjini na kupitisha katika njia kuu kuelekea maeneo haya. Sisi wana Newala tumetazama mbele zaidi. Tunahitaji kuyasambaza kwa watu wetu hapa Newala. Mabomba yaliyopo hapa mjini kwanza hayakwenda mbali, kwa sababu kwa kipindi kirefu mji ulikuwa umejikusanya katika eneo dogo. Sasa mji umetawanyika. Lakini sio hivyo tu, nayo yamechakaa. Tumeanzisha mradi mpya, mradi ambao sasa hivi mkandarasi amekwisha saini kwa ajili ya kufukua mabomba ya zamani na kuweka mabomba mapya katika eneo lote la mji wa Newala. Kiasi cha shilingi bilioni 7 zimekwisha tayarishwa kwa kukabili mradi huo. Kwa maana hiyo, wakati mradi mkubwa unaendelea kukamilika, wakati huo huo na sisi tutakuwa tumeendelea kujiandaa kusambaza maji kwa watu wetu, na hivyo watu wetu watapata maji ya kutosha mara tu mradi mkubwa utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo swala la maji tutatembea kifua mbele bila mashaka yoyote, na Mheshimiwa Rais atakuwa ametimiza azma yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Tumepata maendeleo makubwa pia katika swala la barabara. Utakumbuka kwamba mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, barabara zetu zote zilikuwa za udongo na kwa sehemu kubwa ya barabara zilikuwa zimejaa mchanga. Kusafiri kutoka Newala kwenda Dar es Salaam ilikuwa inachukua siku 7. Kusafiri kutoka Newala kwenda Mtwara ilikuwa inachukua masaa 12 mpaka masaa 14. Hali imebadilika sana. Ndani ya wilaya ya Newala tumetengeneza barabara za lami kwa kiasi kikubwa, lakini sio hivyo tu. Barabara zetu sasa zinazotoka, serikali imezishughulikia kwa kiwango kikubwa kiasi cha kumwezesha mwana Newala kutoka Newala kufika Dar es Salaam ndani ya saa 10, kutoka Newala kufika Mtwara katika muda wa masaa 2 mpaka 4. Kwa maana hiyo tumepiga hatua kubwa, lakini sisi wenyewe ndani kila mwaka kwa kadiri tunavyopata uwezo tunaongeza kiwango cha barabara za lami. Hivi sasa kwa mfano tunajenga barabara ya lami kutoka Kiduni kwenda Mkunya, tunajenga barabara ya lami kutoka kuelekea Nambunga, lakini pia tunajenga barabara za lami katika maeneo yanayokwenda Ndanda. Tumependa kupeleka lami katika maeneo ya Ndanda kwa sababu Ndanda ndiko iliko hospitali ya rufaa ya mkoa wetu. Wagonjwa wanaopata tatizo kubwa la kiafya katika wilaya ya Newala hupata rufaa kwenda Ndanda. Katika kuteremka milima ile na hali mbaya ya barabara iliyokuwepo, tumeamua kutumia nguvu zetu kwa kadiri inavyowezekana kutengeneza katika kiwango cha lami. Hivi sasa maeneo yote korofi tayari tumekwisha yaweka lami, na maeneo korofi zaidi tumeweka zege ili barabara hiyo ipitike bila usumbufu kwa wagonjwa wetu.